Katika uwanja huu vile ulisema ni kwamba serikali ilitenga takriban shilingi milioni 100 kuweza kujenga uwanja huu, lakini kufikia sasa hali si hali, kwani ni asilimia 20 tu ya uwanja huu ambao umeweza kujengwa. Ukiangalia kama mpiga picha wangu atakuonyesha tu yale ambayo yanaendelea. Ni kwamba mahame hapa yamesalia kuwa mahame, wale wanakandarasi walienda, hakuna chochote kinachoendelea. Manyumba ambayo yalikuwa yanajengwa sasa yamesalia mahame tu. Uwanja huu kama mpiga picha wangu pia atakuonyesha, kuna wanariadha wameruhusiwa sasa, wameanza kutumia uwanja huu, na mkeka huu vile unauona hapa wanautumia kukimbia Rashid, ni kwamba mkeka huu ni wa takriban shilingi milioni 80 hivi kununua mkeka huu wa kukimbilia, lakini sasa umeanza kuharibika, umeanza kuoza kwa sababu hakuna mtu ambaye pengine anauchunga na kuhakikisha kwamba anautunza. Uwanja ule katikati pale ni nyasi ambayo imekuwa ndefu zaidi pale. Kabla uwanja huu haujaweza pengine kuharibiwa ama kuanza kujengwa, pale katikati ilikuwa mahali pa michezo kwa wanariadha, watu kama akina wanariadha ambao wanarusha mikuki, wanariadha ambao wanacheza mpira wa kandanda walikuwa wanatumia pale katikati, lakini kwa sasa vile unaona ni nyasi ambazo zimemea, hakuna chochote kinachoendelea. Hapa niko na mwanariadha ambaye kabla nizungumze na mwanariadha hapa ambaye alitimuka mbio nyakati zile. Rashid, ni kwamba licha ya haya yote kuna wale ambao wanaamini katika taifa hili kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na pengine na mahali pazuri pa kufanyia mazoezi, kama huyu ndugu yangu ambaye amekuja kutoka mbali sana France kukuja Kenya kuleta wanariadha wake wakuja wakimbia hapa Kenya. Why did you come to Kenya?
Me, I come to Kenya for training every year. Every year when we have the good weather here, December, January, February, sometime March, and after I go to France for continue.
Were you expecting such a field when you are coming to Kenya in this particular state, and when you hear Kenya, the way it has a big name outside there?
For the field, this field here, me, I'm happy this year is possible we enter, because other year is not possible, it's close. But this year is possible we walk in this field. This field is very nice, very good field.
Thank you. Thank you so much. Tuzungumze na mwanariadha Moses Tanui. Moses, wewe ukiwa mwanariadha ulikimbilia taifa hili, riadha ndiyo mbio ambayo imeweza kuweka Kenya katika pengine kule nje picha nzuri na taswira. Unafurahia hali hii?
Kwanza mbeleni nilikuwa nimefurahia kiwanja hii wakati wamejenga, wameweka tartan, because hii inasaidia wanariadha sana kwa upande wa high altitude. Lakini sasa state ya hii kiwanja imekuwa mbaya, na ningependa kuuliza serikali ya kwamba sisi wanariadha tuna represent hii nchi yetu, tunapea Kenya nafasi kwa dunia mzima wajulikane kama Kenya ni nchi moja ya superpower kwa maneno ya riadha. Ningependa kuuliza serikali ya kwamba tuko na wanariadha wengi, tuko na vijana wengi wenye wanataka ku train, tuko na vitu mingi yenye ingeweza kuonyesha Kenya tuko superpower kwa sports, kwa sababu hata naona upande wa football ama field events hatuna kiwanja, lakini tuko na tartan yenye tunaona inaharibika. So tungependa kuuliza serikali watumalizie hii kiwanja ili tukiongea juu ya superpower tuko na viwanja, na ningependa tena tumalize hii kiwanja ili wanariadha wetu wakati wanakimbia ama tukionyesha dunia ya kwamba tuna train mahali. Unajua dunia yote inaona Kenya mahali ya kutrain, hata wanauliza una train wapi, lakini wakati zamani tunaeleza hao tuna train kwa mchanga, wanaona bado tuko chini. But sasa naona Kenya imeendelea, na ningependa kuomba serikali vitu mbili: tujengewe kiwanja ya high altitude hata kama ni moja, tumaliziwe Kipchoge Stadium hii, tujengewe moja hata Mombasa for low altitude, so that wakati tunaweza kuapply kwa michezo za kimataifa kama World Championships, because tukiwa na kiwanja mzuri ya high altitude yenye dunia mzima wanaweza kuja kukimbia. Hawezi kuja kukimbia kwa high altitude kama Nairobi, hata tukiomba itakuwa ma countries wachache sana watakuja kukimbia because of high altitude. Lakini tukiwa na moja kama Kisumu ama Mombasa, tunaweza kuomba Dunia ama IF ama World Athletic Federation kuja kutupea one of the nini, vile tumepewa cross country. Unakumbuka cross country unaweza fanyia chochote. Hata unakumbuka cross country yetu tulifanyia Mombasa, hatukufanyia Nairobi ama Eldoret because ya high altitude. So ya pili, ningependa kueleza serikali tuko na vijana wengi ambayo wanaoza huko nje.